Kwa wengi wa sasa hivi mnaweza msikumbuke sana, pengine hamjawahi kusikia, lakini baada ya muungano wetu mwaka 64, ule mwezi wa 4, tuliendelea Watanzania kutafuta hivi jina gani hasa litaifaa nchi yetu. Ilipofika mwezi Oktoba ndio jina Tanzania likapitishwa likazaliwa. Kabla ya hapo, katika muda wa miezi hiyo michache ilikuwa ikijulikana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ilipofika mwezi Oktoba yalifanyika mashindano nchi nzima, likachaguliwa jina Tanzania na tukaanza kutambulika kimataifa kama jina Tanzania, ambapo jina letu rasmi linakuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapenda sana kukumbuka historia yetu na kuwashukuru viongozi wetu waasisi wa Muungano, hayati Julius Nyerere aliyekuwa rais wa wakati huo Tanganyika, na aliyekuwa pia rais wa Zanzibar wakati wanafanya mazungumzo ya Muungano, hayati Sheikh Abeid Amani Karume.
Nukta TV.